Takribani watu 14 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel katika maeneo kadhaa ya kijeshi katikati mwa Syria, shirika la habari la Syria linaripoti. Sana alimnukuu mkurugenzi wa hospitali akisema kuwa watu wengine 43 walijeruhiwa katika mashambulizi katika eneo la Masyaf katika jimbo la Hama siku ya Jumapili usiku. Kikundi cha ufuatiliaji chenye makao makuu yake nchini Uingereza hapo awali kiliripoti kwamba takriban wanajeshi wanne na raia watatu waliuawa katika mashambulizi yaliyoharibu vituo vya kijeshi na vya kisayansi ambapo makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Irani yalikuwepo. Jeshi la Israel lilisema halikuzungumzia taarifa za vyombo vya habari vya kigeni. Hata hivyo, hapo awali imekiri kutekeleza mamia ya migomo katika miaka hivi karibuni katika malengo nchini Syria ambayo inasema yana uhusiano na Irani na makundi mengine washirika yenye silaha. Mashambulizi ya Israel yameripotiwa kuongezwa tangu kuanza kwa vita huko Gaza mwezi Oktoba mwaka jana katika kukabiliana na mashambulizi ya mpakani kaskazini mwa Israel yaliyofanywa na Hezbollah na makundi mengine nchini Lebanon pamoja na Syria. Sana alinukuu chanzo cha kijeshi cha Syria kikisema kwamba ndege za Israel zinazoruka kaskazini magharibi mwa Lebanon zilirusha makombora katikati maeneo kadhaa ya kijeshi katikati ya nchi hiyo. Mkoa karibu ilikuwa ni saa 5 dakika 20 kwa saa za huko siku ya Jumapili. Vikosi vyetu vya ulinzi vya anga vilidungua baadhi ya makombora, chanzo cha kijeshi kiliongeza. Shirika la habari liliripoti kwamba mashambulio hayo pia yalisababisha uharibifu wa eneo hilo, barabara kuu, na kwamba moto ulizuka katikati ya eneo la Hayy Abbas.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.